Lakini baada ya kipindi fulani, kwa sababu ya kupunguza, kulegeza mikazo ya mambo fulani, ile nguvu ya kanisa ikazidi kupotea. Kwa hiyo ikaanza kutokea hali ndani ya kanisa ya kuchukulia mambo, yani kulegeza misimamo na kulainisha. Kwani kuna ubaya gani? Kwa mfano leo wewe uliyeko hapa na wewe unayetazama video hii, ninaamini kwenye mazingira unayotokea umeshasikia hili swali. Watu wanajiuliza, hivi kwani kuna dhambi gani kusikiliza mziki wa kidunia? Nikisikiliza nyimbo ya Diamond, kwani kuna dhambi gani? Hebu nipe andiko. Nipe andiko. Nipe andiko. Mimi sinasikiliza tu. Unajua hawa wanamuziki wakati mwingine wana ujumbe. Yaani kuna dhambi gani nikivaa mlegezo? Nionyeshe andiko. Kuna dhambi gani mwanamke kuvaa suruali? Nionyeshe andiko. Kuna dhambi gani kuvaa kimini? Nionyeshe andiko. Biblia inasema ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, taifa takatifu. Na mimi ngoja nikuulize swali. Je, Yesu anaweza akaangalia picha za pornography? Naomba nijibu tu hilo swali. Ikiwa wewe unasema kwani kuna ubaya gani kuangalia, kubrowse, kuangalia picha za pornography? Sisi tunajifunza, tunapata experience. Na mimi nakuuliza hili swali. Angekuwa Yesu anaweza akatazama hivyo vitu? Yesu angekuwa mwanamke, je, anaweza akapiga kimini akaja hapa kanisani kuanza kufundisha amepiga kimini? Tunapookoka, Biblia inasema miili yetu ni viungo vya Kristo. Tunapookoka, Biblia inasema ninyi si mali yenu ninyi wenyewe. Ndiyo maana kuokoka is somehow a difficult business, kwa sababu inakuondoa kwenye mauhuru fulani ya kidunia ambayo yanatafsirika kwamba hizi ndizo raha zenyewe. Unapookoka wewe sio mali yako mwenyewe, mikono yako sio mali yako wewe mwenyewe, macho yako sio mali yako wewe mwenyewe, masikio yako sio mali yako wewe mwenyewe. Masikio yako ni mali ya Kristo, macho yako ni mali ya Kristo, miguu yako ni mali ya Kristo. Miguu yako wapi unairuhusu kwenda wapi? Je, angekuwa Yesu miguu yake angeiruhusu kwenda pale? Macho yako, vitu ambavyo wewe unavitazama, angekuwa Yesu, je, angeweza kuvitazama vitu kama hivyo? Hilo ndilo swali ambalo na wewe unatakiwa kunijibu, wewe unaouliza nipe andiko kama kuangalia, kusikiliza nyimbo za kidunia ni dhambi au sio dhambi. Sasa hayo yote yametokana, kuna vitu tumevilegeza, tumelegeza misimamo sana, tumelegeza misimamo, tumelegeza mikazo, na ndiyo maana leo kama kuna kitu kinasumbua ndani ya kanisa la Wakristo wengi ni kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Watu wengi sana wana struggle na dhambi za aina mbalimbali. Mwingine kashindwa na uasherati tu, tena majority uasherati imekuwa ni shida kubwa. Ndio maana kuna watu mpaka wamefika mahali, Niliposti kwenye Facebook nikasema kuna huu msemo, mbona kila mtu anafanya? Mbona kila mtu anafanya? Hata viongozi tunaona wanafanya. Mbona wewe unataka kutubania? Nimewahi kukutana nao maswali. Mbona wengine wanafanya, hata viongozi wanafanya? Na nisizame sana pale. Lakini hayo yote ni kwa sababu tumefika mahali tukalegeza misimamo. Dhambi yoyote ikikushinda, nataka nikwambie wala usihangaike, sio pepo au ni nini, umelegeza msimamo dhidi ya hicho kitu. Biblia inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Je, wewe una kiwango gani cha chuki juu ya hicho kitu ambacho kimekushinda leo? Unakichukia hicho kitu kwa kiwango gani? Au ndio unakikaribisha tu? Unajua sioni kama kuna shida yoyote yani kuna vitu unavibembeleza, matokeo yake unanaswa, unaanguka. Shida ni kulegeza misimamo. Wala tusisumbue watumishi. Watu wengine wanazunguka kwa mahema kwenda kuombewa, anaenda hema hili, anaenda hema na lile na lile na lile, alafu shida iko pale pale. Kumbe shida iko, umelegeza msimamo. Kushinda dhambi yoyote lazima ujiwekee kanuni, lazima ujiwekee discipline. Unasema ili nisiingie pale, ni marufuku mimi kwenda pale. Wewe dhambi ikuzingayo kwa upesi ni pombe kwa mfano, halafu bado unapita pita baa, unachotafuta ni nini? Maana kuna dhambi tuzingayo kwa upesi. Dhambi ikuzingayo kwa upesi ni uasherati. Halafu bado hujaweka kanuni za mipaka kati yako kwenye mahusiano na mtu wa jinsia tofauti. Yaani uko huru, unashikwa popote, wakati wowote, mahali popote, vyovyote. Alafu unategemea utashinda uasherati. Never. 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 Nasema never, haiwezekani, hiyo haipo. Ukitaka kuwa mshindi juu ya hiyo, lazima uchore mstari. Msichana akiingia mpaka kwenye eneo hili, ngumi ni halali yake. Lazima uweke misimamo ya namna hiyo. Mtu anakutumia vimeseji, hai, sijui nini nini, alafu unamwangalia tu, na anakutumia vineno vya kukuchokoza vinaanza kukuwashawasha fulani, alafu umemwangalia tu. Lakini kama una msimamo, ukishahisi tu hapa kuna dalili mbaya, unamtumia message, unamwambia mheshimiwa, ishia hapo Kushinda katika yeye atutiaye nguvu.